Jina naitwa Evelyn Lota na ama Farida Salma.
Naam, mama huyu anaitwa Farida Salma, na labda hata tueleze changamoto ambazo anapitia na labda nyinyi wasikilizaji mtasemaje?
Mimi changamoto niko nayo ni ya condition ya magonjwa ambayo yanahitaji kukuwa controlled na madawa na mashine, na hii condition imenikula for 15 years. It's a tricky condition, inanipeleka mbio daily. Like hata leo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wageni ambao wameweza kunitembelea, japo wamenipata nikitoka hospitali, hata tumetoka nao kule hospitalini. Nilikuwa nimefuata mashini huko juu sijawezeshwa kuipata, nikatumia mwenyewe kwa nyumba.
Naam, mama huyu kwa kweli anatuambia kuwa amekuwa kwenye hospitali ya kule Shisiru ambapo pia ametueleza mambo mengi, akatuambia madawa ni bei ghali kule. Ametuambia kuwa dawa labda unaweza tuambia bei ya dawa labda ambayo unanunua bei hiyo ya dawa na labda inaweza kuwa ni pesa ngapi?
Kwa wiki inafaa nitumie dawa ya 5600. Hizo ni dawa tu za kumeza, but daily inafaa ninunue dawa ampule mbili ambayo ni 300 na huwa nanunua napeleka nadungwa pale Shisiru, but nikipata tax nilikuwa requested kununua mashine ambayo sija manage kununua, so inabidi nikipata attack nabebana na hizo dawa napeleka pale hospitali Shisiru na natumia mashine yao nalipa, ama saa zingine SHA inanisimamia kwa muda, but sasa nikipata zile attacks continuously ndio inakuwa mtihani mgumu juu SHA haiwezi simamia attack ya leo uweke kidole, kesho uweke, kesho kutwa hivyo inakuwa ngumu. Hiyo ndio mtihani mgumu niko nao sana.
Kwa kweli watazamaji wetu tunashuhudia kuwa mama Evelyn pia ana matatizo ya ugonjwa. Ugonjwa huu labda leo ni yeye, kesho ni sisi mtazamaji. Na labda anawaambiaje nyinyi kama watazamaji wetu?
Kwa yote ambaye anatazama mahali popote alipo, yajua wengi wamenishika mkono kupata dawa kunifikisha hapa mahali nilipo, na wale ambao wananiona kwa mara yao ya kwanza, naomba mnishike mkono ninunue mashine, maana napitia hali ngumu sana. Unapata nang'ang'ana, kutembea kwangu ni shida juu due to those conditions zilifanya niko disabled, so kutembea kwangu nang'ang'ana sana. Naomba tu mnishike mkono. We Mungu.
Pia unaweza tuma rambirambi kwa waheshimiwa kama vile nani labda ama viongozi kama nani labda akusaidia.
Naomba tu Mheshimiwa Brian Lishenga mahali ulipo, Boni Khalwale, Cleophas Malala na hata Mheshimiwa wa Excellence mtarajiwa Edwin Sifuna mahali ulipo, naomba tu msaada wenu nyote, hata kama sija kutaja jina, naomba mnishike mkono nipate mashine inisaidie kwa nyumba.
Kwa kweli mtazamaji, ni jambo la kuhuzunisha kwa kweli, mama huyu anataabika sana. Ametueleza kuwa ana ugonjwa ambao labda hauna matibabu na akiweza kusaidiwa mashine ambayo itakuwa inamsaidia kutumika hapa, kwa sababu ametueleza kuwa mashine ambayo anatumika kule kwenye hospitali ya Shisiru ni bei ghali. Ukitumia mashine hiyo labda kwa siku moja inaweza kugharimu shilingi. Mtazamaji, kuwa na moyo wa huruma, tuweze kumsaidia Mama Evelyn pahali popote ulipo, hebu tumsaidie mama huyo. Asante sana, hadi siku nyingine, Mwenyezi Mungu akijalia. Asante sana.